Takriban watu 7 wamepofuka baada ya kutumia dawa za kienyeji kutibu ugonjwa wa macho. Watu 12,860 wameathirika na ugonjwa wa red eyes na wengi wao hawapati matibabu. Serikali ya Zanzibar imetoa wito wa elimu zaidi kuhusu matumizi sahihi ya tiba. Ni pale Unguja, watu 7 wamepofuka macho baada ya matumizi ya dawa za kienyeji kutibu ugonjwa wa macho mekundu kama red eyes. Na mbali ya hayo, zaidi ya watu 12,860 wameugua ugonjwa huo, wengine wakiwa wamepona na baadhi wameendelea na matibabu. Hayo yameelezwa na mratibu wa huduma za afya msingi ya matibabu ya macho Dr. Rajab Mohamed Hilal kuwa dawa za kienyeji zimewasababishia upofu watu hao. Amesema miongoni mwa wagonjwa waliopata upofu yupo mtoto wa miaka 11 ambaye jicho lake la kulia limeathirika na walifanya jitihada za kumpeleka hospitali ya CCBRT lakini ikaonekana haliwezi tena kurejea katika hali ya kawaida. Dr. Rajabu amesema watu wengi wanaenda hospitalini wanakuwa wameshazidiwa baada ya kutumia dawa ambazo si sahihi katika tiba. Meneja wa kitengo cha elimu ya afya cha Wizara ya Afya Dr. Bakari Hamadi Madarawa amesema kuna wagonjwa wengi waliougua ugonjwa wa macho lakini hawajaenda kupata matibabu. Amesema takwimu za wagonjwa hao ni takriban 20%, lakini kwa mazingira ya kawaida 80% ya wagonjwa hao bado hawajafika katika vituo vya afya. Mwishoni mwa Januari 2024, wataalamu wa afya na madaktari bingwa wa macho walizungumza na waandishi wa habari Dar es Salaam, wakasema wamekuwa wakipokea idadi kubwa ya wagonjwa wakiwa katika hali ya ugonjwa mkali kutokana na matumizi ya njia mbadala kutibu macho, ikiwemo matumizi ya mkojo, chumvi na vitunguu swaumu. Ugonjwa huo ujulikanao viral keratoconjunctivitis red eyes, mbali ya Zanzibar pia umesambaa maeneo mbalimbali ya Tanzania bara. Wataalamu waliozungumza na waandishi wa habari Januari 28, 2024 walieleza wagonjwa wanaotumia chumvi, mkojo, chai ya rangi na kitunguu swaumu kama tiba macho yao huvimba na kuuma zaidi pamoja na kupatwa na homa. Athari zaidi hasa zinatajwa ni kusababisha vidonda kwenye kioo cha jicho. Tiba hizo mbadala zinaelezwa zinaweza kusababisha kovu kwenye jicho litakalomfanya mgonjwa apate uoni hafifu na kupoteza uwezo wa kuona kabisa. Na daktari bingwa wa kitengo cha macho kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, Sara Mrema, anasema si kwamba wanapona wakitumia tiba mbadala, maumivu yanazidi, wakija hapa wanakuwa na maumivu makali. Ukioji anakuambia alitumia mkojo, chumvi na njia nyingine nyingi. Unampa dawa anatumia kisha anapona, amesema dokta huyo. Daktari bingwa wa macho katika hospitali ya Muhimbili Upanga, Neema Moshi, amesema unapotumia vitu vikali kutibu macho ni rahisi kuharibu kioo cha mbele cha jicho na maumivu yanatokea huwa ni makali mno. Wewe mwenye red eyes na wewe ambaye hujapata, hakika ukipata fika haraka hospitali.